Kwa majina naitwa Sadiki Maneno Nyanzoa, ni kaimu mkurugenzi kutoka Benki Kuu, kurugenzi ya ustawi na fedha jumuishi. Tupo hapa leo mkoani Singida tukishiriki katika maonyesho ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo Benki Kuu imefanikiwa kushinda zawadi katika taasisi na mabenki au taasisi za fedha kwa kuweza kutoa elimu na mafunzo juu ya fursa zinazotolewa na Benki Kuu kwa wananchi, hususan kwa mkoa wa Singida na mikoa ya jirani. Maonyesho ya mwaka huu yametoa fursa kwa jumuiya za biashara pamoja na wananchi kuweza kujua fursa ambazo Benki Kuu inatoa kwa wananchi kwa ujumla. Kwa mfano, tumetoa elimu juu ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa maana ya mifuko ya dhamana za mikopo, ambapo Benki Kuu inatoa udhamini wa mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati na wanaouza bidhaa nje ya nchi. Vile vile tumetoa elimu juu ya fursa ya uwekezaji, ambapo wananchi wanapata nafasi au taasisi na mashirika yanapata nafasi ya kuweza kushiriki katika minada ya kununua dhamana za serikali. Hiyo ni fursa ambayo mwananchi amepata ya kuweza kuwekeza kupata faida. Vile vile tumetoa elimu juu ya fursa iliyopo Benki Kuu ya usimamizi wa taasisi ndogo ndogo za fedha, masharti pamoja na elimu mbalimbali juu ya huduma hizo ndogo ndogo za taasisi za fedha ambapo Benki Kuu inasimamia. Vile vile tumetoa elimu juu ya dawati la malalamiko. Tunafahamu kwamba bidhaa mbalimbali za fedha ambazo zinatolewa na taasisi za fedha, watu wanapaswa kufahamu, kwa maana wanapaswa kuwa na taarifa juu ya wapi wanaweza kupeleka malalamiko na elimu mbalimbali ambazo wanazihitaji. Kwa hiyo mlolongo wote huo wa hizo fursa au elimu ambazo zimezitoa kwa wananchi wa mkoa wa Singida walioshiriki katika maonyesho haya, tunategemea na tunatarajia kwamba kuanzia sasa tutapata maombi mengi zaidi ya udhamini wa mikopo kutoka mikoa ya Singida na jirani kupitia elimu waliopata wananchi kutoka hapa. Vile vile wananchi watatumia zaidi fursa hiyo kuweza kujua juu ya huduma ndogo ndogo za fedha ambazo zipo Tanzania na masharti yake. Kwa mfano, kama tunavyofahamu, kuna swala ambalo lipo sasa hivi la mikopo kausha damu. Kwa hiyo wananchi wamepata elimu hapa kwamba wanatakiwa waende kukopa kwenye taasisi zipi zilizosajiliwa na kadhalika. Lakini pia wananchi wamepata nafasi ya kuweza kujua kwamba wanaweza kuikopesha serikali kwa kushiriki katika minada na kununua dhamana ambazo zinauzwa na Benki Kuu kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo wananchi wanaweza kuzitumia kujiongezea kipato. Kwa hiyo kupitia maonyesho hayo tunatarajia kwamba mkoa wa Singida sasa utachangamka zaidi kuzitumia hizo fursa, na Benki Kuu imeonyesha iko karibu zaidi na watu, na hilo limethibitishwa hapa leo kwa Benki Kuu kuweza kupata nafasi ya kwanza katika huduma kama hizo kwa upande wa taasisi za fedha za serikali na ambazo sio za serikali. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wa Singida na mikoa ya jirani watumie hizo fursa, waulize, na walioko majumbani waje hapa saizi, bado tupo tunatoa elimu, kuna vipeperushi, kuna wataalamu watatoa miongozo muweze kutumia na muweze kunufaika, kwa sababu tunajua na kama mnavyofahamu serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi, na mmeona wenyewe kwenye hotuba ambazo naibu waziri mkuu katoa na mawaziri wametoa vile ambavyo serikali imejikita kuhakikisha kwamba fursa kama hizi zipo na wananchi wazitumie.
Ili waweze kujinufaisha kiuchumi. Asante.